Wapendwa, nawatakieni Noeli njema ya baraka, ya amani, ya upendo, ya umoja, ya uvumilivu. Kwa kweli Mungu awabariki. Leo ni siku tarehe 25 mwezi wa 12. Nasikia moyo wangu unafurahi sana kufika siku ya leo. Shabaha na lengo ninalo moyoni mwangu ili kutoa neno. Nasikia nikupe maneno haya ambayo Bwana ametia moyoni mwangu. Ni siku ya Noeli, lakini neno linapenda kukuambia na kukuuliza kuhusu maisha yako. Mara ninaimba, natoa nyimbo, wala naimba wimbo ambao sikuutunga sawasawa na vile Bwana amenitia moyoni niimbe. Mara kuna wimbo ambayo inakuja tu nasikia niimbe, na kuna zingine ambazo zinakuja na napata muda niseme nitayarishe, lakini nakosa wa kunieleza ni nani alitunga, ni maneno yanafuatana namna gani, mara sipati hiyo gisi. Ndio maana naomba kila mara watungaji wenzangu tuchukuliane. Mara naimba nyimbo ambazo mama yangu alikuwa akiimba ningali mdogo, mara nazikumbuka kwa wakati huu, lakini sizijui mzuri mzuri. Asante kwa kunichukulia. Na binafsi nasikia mara uzito wa hii namna ya tuseme ya kukinga wimbo ya droit d'auteur. Binafsi mimi nasikia kama vile inazuia injili kuendelea katika uhuru. Sababu mara Bwana anaweza kanitia wimbo moyoni niuimbe, lakini mara nitasema mtungaji simjui, wala mtungaji atapenda nimupe pesa, wala imefungwa. Mara nasikia kwa kweli binafsi ni uzito sana. Kwa kweli mimi binafsi ningesihi wa ndugu, tunapotunga tuache uhuru wa watu, kama wataimba, kama wataitangaza, waitangaze tu kusudi injili iendelee mbele. Hiyo ni maoni yangu binafsi. Mungu atusaidie sana. Maneno ninayo ni katika kitabu cha Ufunuo. Nitaimba kwanza wimbo, kisha baadaye tutasoma maneno. Mungu atusaidie. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa kyeupe, na yeye aketi ye juu yake. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiticho, na kitabu kikafunguliwa, na kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Bahari nayo ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, mauti na kuzimu vikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hakiweko mtu hakuonekana ameandikwa Kitabu cha uzima alitupiwa katika lile ziwa la moto, akiweko mtu yeyote hakuonekana. Ameandikwa, ameandikwa kitabu cha uzima alitupiwa katika lile ziwa la moto. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maneno haya tuyasome katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 11 mpaka 15. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11 mpaka 15. Nikaona kiti cha ufalme kikubwa cheupe, naye anayeketi juu yake. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, na pahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima. Na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwa ndani yake, mauti na Hadeze zikatoa wafu waliokuwa ndani yao. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na Hadeze zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, hili ziwa la moto. Na ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mungu atusaidie. Ufunuo wake Yohana watuonyesha kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wake Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kwanza alipelekwa kisiwani Patmo ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Kwanza alipelekwa kisiwani Patmo ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Yohana anasema na alikuwa katika roho, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, uyaonayo yaandike katika chuo. Naye Yohana aliyoonyeshwa yanadhihirisha Yesu anakaribia. Mwenye masikio na alisikie neno Roho anayaambia makanisa. Naye Yohana aliyoonyeshwa yanadhihirisha Yesu anakaribia. Mwenye masikio na alisikie neno Roho anayaambia makanisa. Mungu wetu atusaidie. Ndugu zangu, siku ya leo moyo wangu unapenda kukukumbusha, jichunguze, jichunguze. Tunasikia ya kuwa wafu watahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake, yote uliyoyafanya hapa chini ya jua. Mama yangu alikuwa akiimba wimbo moja tungali wadogo, Bwana atawatenga hapo kondoo na mbuzi, atatia kondoo kuumeni mwa Babaye. Bwana atawatenga hapo Wamoja watalia oi oi, wengine watatoa hotuba zao. Nilikuwa mwimbaji nifungulie, nilihubiri Injili nifungulie, nilitoa sadaka nifungulie. Bwana harusi tawaambia, ondokeni siwajui. Bwana harusi tawaambia, ondokeni siwajui. Bwana harusi tawaambia, ondokeni siwajui. Ndugu yangu, unajijua mwenyewe, unajua matendo yako, unajua umesimamia wapi. Je, matendo yako yanamtukuza Mungu? Je, uko kati ya kondoo wala kati ya mbuzi? Je, uko baridi wala uko moto? Wala uko mvuguvugu? Uko wapi? Uko wapi jamani? Uko wapi? Je, unaelewa mambo haya? Je, unafikiri? Je, unatoa muda wa kutafakari kuhusu maisha yako ya baadaye? Matendo yako je, inawavuta watu mbele za Mungu? Wala ni kama vile wengi ambao wanarudisha wengi nyuma. Nina huzuni sana sababu ninapoona wengi ambao wanaenda kila siku, kila mara jehanamu. Wengi wanakataa neno la Mungu, wengi wanalidharau, wanalipuuzi, na wengine hawalipokei, hawahubiriwi kabisa kama vile wanapaswa kuhubiriwa, na wengine wanacheza. Uko wapi ndugu yangu? Uko wapi? Je, unarudisha wengine nyuma? Kuna watu wengi ambao wanakataa kumfuata Yesu sababu ya matendo ya wale ambao wamekwisha kutangulia katika imani. Wanasema, mnaona wale wakuu wa makanisa, watumishi fulani, mambo ambayo wanafanya, na sisi hatuwezi tukaamini. Hatutafuata ule Mungu wenu kama vile ndio mnaishi nyi wa Kristo, nyi watumishi. Tunapenda tubakie vile, lakini tusimfuate huyo Mungu ambaye mnatukanisha jina lake. Wangapi ndugu zangu? Je, utakuwa kati ya watumishi ambao Bwana atasema ondoka sikujui, na ulipoteza muda mrefu ndani ya kanisa ukihubiri Injili, ukitoa Injili? Mara unatesa mwili wako, mara haukuli, mara haukunywi, mara unajinyima vitu vingi. Inaweza kuwa ole kwako siku hiyo waseme ondoka sikujui. Ndio maana Roho wa Bwana ananiambia leo nikuambie maneno haya. Haujui ya kesho. Niliambia wenzetu wengi siku ya tano, leo tuko tarehe 25. Siku ya tano ilikuwa tarehe 18. Siku ya 4 tarehe 17 tulikuwa pamoja na wenzetu, tukaenda tukakula pamoja, tukafurahi pamoja. Siku ya tano tukamaliza masomo. Siku ya posho, mama ambaye tulikuwa tukisoma naye alianguka, aliangukia kichwa. Siku ya Mungu akafariki. Ameacha mume na mtoto. Maisha mtu hayajui. Maisha ni kama vile ua la kondeni. Leo unachanua, kesho unanyauka. Leo uko, kesho hauko. Tuna ushuhuda wengi, wenzetu wengi hawako tena ambao tulikuwa tukiwajua, tukiwapenda. Maisha yetu ikoje? Je, tumeyapima kwenye mzani? Tafadhali usije sema siku moja sikuambiliwa, nilikosa mtu wa kunionya. Hapana, sikiliza, usicheze na wokovu. Wokovu ni ya Ajabu sana. Bwana Yesu alitoa uhai wake, uzima wake, ili upate kuokoka, ili upate hiyo wokovu. Usicheze na wokovu. Mungu wetu atusaidie. Haya maneno ninayo moyoni mwangu yanafurika, mara nalia, nalia, nalia nikiona wenzetu ambao wamefungwa, hawaoni mambo wanayoyatenda kama ni ya ajabu, ni ya aibu, hawaoni. Namwomba Mungu, Mungu tusaidie. Baba, na mimi nilikuwa kipofu ukayafungua macho yangu. Nilikuwa kiziwi ukayafungua masikio yangu. Nilikuwa mfungwa ukanifungua. Nilikuwa nimesetwa ukaniweka huru. Kumbuka wenzetu. Kumbuka wenzetu. Oh, siku moja Bwana Yesu aliniambia, mwanangu, kipofu haonaki. Hata umtilie vitu mbele haonaki. Anahitaji kwanza afunguliwe. Na hiyo ndio maombi yangu. Tafadhali Mungu akusaidie. Taomba Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, unaishi mahali patakatifu, mahali panapoinuka. Kwa maana jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hautaki hata mmoja wetu apotee, lakini wote waifikirie toba. Ndio maana ninaombea ndugu zangu, dada, kaka, mama, baba, wale ambao wangali wamefungwa, wale ambao wamesetwa, wale ambao ni vipofu, viziwi, na waombea kufunguliwa katika jina la Yesu. Wakuone maadamu unapatikana, maadamu ngali kwenye kiti cha neema, maana siku moja neema itakwisha. Mungu, kumbuka jamaa langu, kumbuka wapendwa wangu, kumbuka kanisa, kumbuka nchi yangu, kumbuka ulimwengu mzima. Na kusihi kwa neema yako na kwa huruma zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu afunulie kila mtu hali ya moyo wake, sababu unakuja hima. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, umesikia ujumbe huu. Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi na ujira wangu kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Ndugu yangu, una neema, una neema, ungali hai na Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema. Tafadhali, tafadhali, tafadhali zingatia wokovu. Tafadhali tii neno la Mungu. Tafadhali shika neno la Mungu ili uokolewe, ili upone, ili upone na upate kuwavuta wengine kwa Yesu. Upate kuwavuta wengine kwa Yesu. Uvute jamaa yako kwa Yesu. Vuta wenzako kwa Yesu.